Hali kijumla mchezo ulikuwa mzuri, vijana wangu wamejituma, tumecheza, lakini mchezo ndio mchezo, una matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushindwa. Bahati mbaya tumepoteza, lakini naweza kusema tumepoteza bahati mbaya. Vijana wangu wamejituma sana, tumetengeneza nafasi, tumezikosea, wenzetu wamepata nafasi, wametumia.
Mwalimu, nadhani udhaifu wenu binafsi leo ulikuwa wapi labda?
Nafikiri udhaifu wetu kwamba ilikuwa nini ya mchezo, kwa sababu tumejiandaa vizuri, tumesajili vizuri na tulikuwa tuna matumaini makubwa, lakini udhaifu wetu ulikuwa katika umaliziaji. Kwa hiyo tulishindwa kutulia katika kumalizia nafasi. Nafikiri tumecheza vizuri, tumetafuta nafasi nyingi na tumezipata, lakini bahati mbaya haikuwa ya kwetu. Mwenyezi Mungu kapanga kwamba tupoteze mechi ile.
Mwalimu, dakika 89 umeweza kuzuia bila kufungwa, lakini ndani ya dakika za nyongeza umeenda kutiwa goli. Labda tulianze goli kulichambua, lilitokea vipi labda, au makosa ya wachezaji yalikuwa wapi katika lile goli?
Nafikiri tulipushi kwa sababu tulikuwa na uhakika kwamba tumewazidi. Kwa hiyo tukapush wachezaji wetu wote wakapushi mbele, lakini bahati mbaya tukapoteza mpira, tukafunga counter attack. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji ambaye anaweza kuwa mechi akabakia 1v1, tunahesabu hilo ni goli. Kwa hiyo ametumia uwezo wake binafsi akamuondoa nini mchezaji wetu akatia goli.
Kipanga ambayo umecheza nayo leo ndio Kipanga ambayo inaenda kushiriki kimataifa. Kwa mtazamo wako ulivyoangalia, wako vizuri wapi na udhaifu wako wapi?
Kipanga defense yao iko wiki kidogo, viungo kidogo afadhali wanajituma, lakini vimo vya Kipanga ndio vitakaowazibu katika mshindo wa kimataifa, kwa sababu wachezaji wao vimo vyao kidogo vidogo vidogo, ingawa wanajituma na nini, lakini nafikiri hata wao wenyewe bajeti yao inakuwa sijui kama ile ya mechi mbili au mechi moja, kwa sababu kila mtu anapanga bajeti kwa mujibu wa uwezo. Uwezo wao nafikiri kwenda mechi moja. Sasa wamepata fursa, watakwenda itumia vizuri, watakwenda onyesha wachezaji wao, pengine wanaweza kupata nafasi wakasonga mbele, au wanaweza wakafikia hapo wakarudi, tukaanza kuendelea na mashindano.
Wito wako kwa mashabiki wa Zimamoto ambao bado hawajajitokeza kwa wingi kwenye majukwaa?
Kwanza naomba wajitokeze, kufungwa ndo mchezo. Tumejipanga vizuri safari hii na tunatamani kuwa mabingwa mwaka huu, na kwa tulivyojipanga, ina maana kama tutashirikiana vizuri katika maeneo yote matatu, hakuna sababu tusiwe bingwa.